Hongera sana bwana Paula amejifungua sasa hivi unaitwa mjomba.
Ndio ulioliacha mnafiki mkubwa eh.
Una lipi la kuambia sasa wananzengo ambao walikuwa wanasema kwamba itakuwaje Paula akijifungua, maisha yake na Marioo yatakuwaje kuwaje? Sasa hivi watu wameshaona Paula amejifungua, mtoto wetu anaitwa Amara.
Sasa kweli ndugu yangu, angalia maiki hapa najibu, angalia maiki hizi kweli. Shikeni chini kidogo hapo sasa tafadhali. Jamani. Ehe.
Tuambie sasa, mjomba wetu yupo Amara, una lipi la kuambia Watanzania na watu ambao wamempokea mjomba?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi amevuka salama na sasa ameshakuwa mkubwa, anaitwa mama. Kwa hiyo ule utoto ambao mwanzo alikuwa nao tunaishi kama marafiki, sasa uache, ajue kabisa anaenda kwa majukumu yake, na kwa sababu alikuwa anasubiri avuke salama, ajifungue salama, Mwenyezi Mungu kamvusha, akajifungua salama na taratibu za ndoa zinaenda kuanza rasmi. So tutegemee mazuri. Very soon Bwana Omari anachukua jiko ndani ya mwaka huu, hata kama sio mwaka huu, lakini process za kuchumbia na kila kitu itafanyika mwaka huu.
Ina maana washakubaliana kuoana kabisa.
Majani alimwambia subiri kwanza ili jambo avuke salama kwanza. Kwa sababu alitaka kumuoa kipindi kile mjamzito. Alitaka kufunga ndoa, akamwambia hapana. Ndoa yake ya kwanza mwanangu, alafu mwanangu ni mwanangu ambaye ninampenda. Nawapenda watoto zangu lakini ni mwanangu ambaye ninampenda. So subiri kidogo. Na kama unakumbuka uliona picha Marioo alikuwa Arusha. Kikao kizito sana kilifanyika kule.
Okay. Hivi ilikuwa rahisi kwa P-Funk kukubali Marioo na Paula waende sawa?
Ilikuwa sio rahisi, sio rahisi kabisa. Nakumbuka sikwenda Arusha, lakini kwa mujibu wa Kajala aliniambia alivyorudi tu akaniambia bwana, kwanza jambo la ujauzito wa Paula, baba yake alipiga kelele. Baki nilimwambia tu bwana mtoto tayari ni mjamzito, alipiga kelele ya kuamini kabisa. Alisema ni nini hiki? Unaniambia? Akamwambia yeye sasa ndo hivyo, alafu mtoto ndo watoto washapendana, kwa hiyo haina jinsi, haina budi. End of the day ni bora amepata mtu ambaye atakaa naye na atamlea na mhudumia vizuri, na mtu ambaye anajulikana, ana uwezo. Kwa hiyo ni heri tukampa baraka kama wazazi kuliko kuwa na danki danki na kuitwa majina ya ajabu huko mitandaoni. Umeelewa vizuri? Paula leo anaitwa mama, anaheshimika, ameitwa mama. Majina yote ya kipumbavu kama watu walikuwa wanamuita yamefutika. Umeelewa vizuri? Anaenda kuitwa mke inshallah baadaye huko Mwenyezi Mungu akijalia. Umeelewa vizuri? Majina ya kipumbavu yamefutika. Kwa hiyo ni kitu ambacho baba mtu akasema, akafikiria kwa jicho la pili, akasema ni kweli. Ni kweli, na maisha mengine yaendelee kwa sababu kashaweza kujimiliki mwenyewe kufanya biashara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.